Ni jambo jema kujifunza jambo lililo jema. Kwa hiyo nitoe wito kwa kila mmoja wetu mkazi wa mkoa huu wa Ruvuma kujivunia kuleta maendeleo kwenye mkoa wetu. Tuungane pamoja kumpongeza kijana wetu Desdery, lakini ninaamini wako vijana wengine wa mkoa wa Ruvuma wanakuja juu pia. Nilipata fursa ya kutembelea hoteli kadha hapa. Tulikuwa na ugeni wa Chama cha Mapinduzi. Nilikuta hoteli nyingine mpya Zwangendaba, Zwangendaba na nyingine nyingine. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani kama tutajiweka pamoja tunaweza kuwa na mafanikio makubwa sana ya kubadilisha mkoa huu. Kwa hiyo ninaungana na wote ambao tumekuja hapa kumpongeza kijana wetu Desdery, lakini kuwapongeza vijana wengine wote waliofanya maamuzi na wanaoendelea kufanya maamuzi ya kuubadilisha mkoa, lakini hasa kubadilisha taswira
Ya mji wetu wa Songea. Asanteni sana, hongereni na tunawashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza na viongozi walionitangulia kwamba tunaweza tukaona ni jambo dogo, lakini lina mchango kubwa kwenye ustawi wa mkoa na ustawi wa taifa kwa ujumla. Tunalo tatizo la ajira. Tukiwa na hoteli hizi zitatoa suluhisho la tatizo la ajira kwa kiasi cha kutosha. Sijajua idadi ya vijana walioajiriwa hapa, lakini nimeambiwa sio chini ya 20 ambao wanafanya kazi. Sasa tukihesabu 20, 20, 20, Hunt Club na mengine maeneo mengine yote, kwa kweli kwa kiasi cha kutosha tutakuwa tumechangia kupunguza tatizo la ajira. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza vizuri swala la mapato, na tunaposhughulika na mapato ndani ya manispaa yetu, sio manispaa tu, mapato hayo ndio yanayoongeza nguvu kwenye ukusanyaji wa mapato ya ndani kwenye taifa, na mwisho wa siku mapato hayo yanayokusanywa na serikali yanatusaidia kuimarisha miundombinu ya huduma ndani ya nchi nzima na hata kwenye mkoa wetu. Lakini uwekezaji huu unaendelea kuchochea uchumi kwa ujumla, uchumi fungamanishi. Aliyesoma taarifa ametuambia sasa wanafikiria kufungua supermarket, na ndani ya supermarket tutahitaji mboga, tutahitaji kuku, tutahitaji mayai, tutahitaji maziwa. Kwa hiyo huwa ni uchumi. Wafugaji ambao wako hapa kwenye manispaa ya Songea watapata fursa ya kuuza bidhaa zao katika hiyo supermarket. Lakini sio kwenye supermarket tu, wageni ambao watalala katika hoteli hizi watahitaji chakula, watahitaji huduma mbalimbali. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumeongeza uchumi na mzunguko wa fedha katika manispaa yetu ya Songea. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza hao wawekezaji wetu, lakini kumpongeza zaidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekuja na wazo la Royal Tour. Haya yote yanafanikiwa kwa sasa ni kwa kuwa Mheshimiwa Rais alitoa azma yake ya ndani, akajitoa yeye mwenyewe. Ndugu zangu, si jambo jepesi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaacha Ikulu, anatoka nje, anazunguka kwenye vivutio tu, mwisho wa siku kuhakikisha sekta ya utalii inakuwa. Na tunaposema ukuaji wa sekta ya utalii, kuna faida fungamanishi nyingi ambazo taifa litapata, lakini hata mkoa wetu utapata. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, matunda haya ambayo sisi tunayaambulia kwenye mkoa wa Ruvuma ni kwa sababu ya juhudi zetu, juhudi zake yeye, lakini na sisi tuongeze juhudi zetu tuweze kuwa sambamba na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tunafungua hoteli hii, ni historia ya uwepo wa Royal Tour ambayo imeasisiwa na rais wetu. Ninajua kwamba uwekezaji huu utahitaji kuangaliwa kwa namna moja ama nyingine na viongozi wa serikali kwenye manispaa na mkoa wetu kwa ujumla wake. Hapa limeletwa ombi maalum la barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru.
Kabla sijasema lolote na kutoa agizo lolote, umesema swala hili sasa mkoa na wilaya mtalifanyia kazi ya kutosha, na mstahiki meya yuko hapa, na mimi niliona na kuona kwamba hilo ni jambo la muhimu. Uwekezaji mkubwa wa hoteli kama hii ni lazima uendane na miundombinu rafiki, na hasa barabara, umeme na maji ya kutosha viwe viko karibu. Kwa hiyo ninaamini kabisa mtalifanyia kazi. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwaombe pia mambo yafuatayo. Nadhani sasa ni wakati mwafaka ndani ya mkoa wetu tuwatambue vijana wafanyabiashara walioko katika mkoa wa Ruvuma ambao wana uwezo wa kufanya uwekezaji unaofanana na huu uliofanyika hapa. Tukiwatambua, tuwahamasishe kufanya uwekezaji unaoendana na mazingira ya serikali na taifa tulionayo. Ninaamini wako wengi, inawezekana wanahitaji tu hamasa kidogo. Kwa hiyo kazi hiyo ni wajibu wetu sisi viongozi, na tukiifanya vizuri tutashangaa tunaweza tukawapata kina Desdery wengine wengi na wakawekeza zaidi kwenye sekta hii ya utalii, tukiendelea kuenzi maono ya rais wetu. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wenzangu, tunao uwezo wa kuwasiliana na wafanyabiashara na wawekezaji kwenye mikoa ya jirani. Wako wafanyabiashara na wawekezaji katika mikoa ya jirani ambao wamebobea kwenye sekta ya hoteli. Tuwaite, tuwavute, tuwakaribishe kuja kufanya uwekezaji huo ambao wameufanya kwenye mikoa mingine. Basi wanaweza kuwa na branch ya hoteli zao kwenye mkoa wetu wa Ruvuma ili kuongeza wigo wa ukuzaji wa utalii na kutoa huduma za kiutalii, na ni ya manufaa mkoa wetu, na sio lazima hapa Songea mjini tu. Tuna Ziwa Nyasa, wilaya ya Nyasa, tunahitaji hoteli za kitalii kule, na mnaelewa jinsi mwambao mwa Ziwa Nyasa, eneo lile kama tutalitumia kwa utalii ni eneo zuri ambalo linafaa sana. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo ningeomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuone namna gani tunajipanga sasa, tuwaalike, tuhamasishe vijana wetu wa mkoa wa Ruvuma, lakini tuhamasishe pia na wawekezaji ambao wamefanya kazi nzuri katika maeneo mengine.